Wametoa orodha ya majina, nyote ni mashahidi. Hiyo orodha yenyewe ni kinyume na hiyo sharia. Sasa sisi tunawaambia haya, hiyo sharia mliosema iko wapi hapa? Hii sharia mliosema iko wapi? Maiti naye ni mpiga kura mapema, mgombea mpiga kura mapema, hamna askari wakala wa CCM mpiga kura mapema. Tuna kazi ndugu zangu tunaifanya, tuna kazi tunaifanya. Sisi hatuogopi kura ya mapema, hatuogopi wa mapema, kwa sababu tunajua hauwafikishi popote. Au kuna mtu anayedhani kura ya mapema itawafikisha pala? Tunawaambia sisi tunajua haiwafikishi popote, lakini tumewainisha uhuni walioufanya na kwamba hauendani na sharia. Tunamwambia Dr. Hussein Mwinyi, tunamwambia Dr. Hussein Mwinyi, kama unataka kutuvurugia nchi yetu, ilivurugika tukaitengeneza, tukaja na GNU. Kama leo hamu yako ni kuingia katika urais na vikaragosi wako kwa njia ya wizi wa mapema, tunasema tuliyoainisha yarekebishwe. Kama hayakurekebishwa kitaumana. Tumesema kwa sababu sasa unaonesha wazi kwamba unataka kuvuruga nchi, unataka kuvuruga amani ya nchi. Sisi tunachosema, tumewaambia wenzetu yepi ya kurekebishwa, na wao wanajua yepi ya kurekebishwa. Leo tuko Jumamosi, kesho tuko Jumapili, Jumatatu inshallah chama chenu kitatoa kauli rasmi kuhusiana na kura ya mapema. Tunafahamiana kama hizo ndaro zake hatoke mtu tarehe 28. Sisi tunachosema, sisi tokeni wewe peke yenu mkapige hiyo kura, tutakugaia zote hizo kura za mapema, lakini zipigwe kwa mujibu wa sharia, hiyo sharia yenu ya kihuni. Kwa hivyo ninachosema, sisi tumeainisha mambo ambayo hiyo kura yao, huo wizi wao wa mapema wa kihuni yawekwe sawa, yarekebishwe, kisha tukapambane nao. Sasa kama hawakutaka kuyarekebisha, ndugu zangu, chama chenu, ahadi yetu, ahadi yenu, mwenyekiti wenu wa chama, haya tutawapa maelekezo siku ya Jumatatu inshallah. Tujitayarishe, twende tukapige kura. Mimi ninawaambia ndugu zangu, sasa hivi nyote mmeona kwamba wameishiwa, wameishiwa. Hata wakipiga kura mara 20 hawa wamekwisha. Lakini hatutaki nchi yetu ivurugwe. Tumefahamia, hatutaki nchi yetu, asituharibie nchi yetu, asituvurugie amani katika nchi yetu. Hatutokubali katika hilo. Tunataka tupite uchaguzi huu kwa salama, kwa amani, tusherehekee ushindi wetu kwa amani. Inshallah, jipangeni kwa ushindi wenu. Tokea hapo sisi ni washindi. Sisi kazi yetu tarehe 9 ni kwenda kupambana na mwizi anayetaka kutuibia ushindi wetu. Hatuwezi kupambana na mtu ambaye anaweza kushindana na sisi. Hawa hawawezi kushindana na sisi.